Mapacha walioungana Maria na Consolata Mwakikuti jana wamepokewa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Iringa baada ya kuruhusiwa kutoka hospitali ya taifa Muhimbili Dar es Salaam walikokuwa wamelazwa kwa zaidi ya miezi 2. Zuhura Zuheri ameshuhudia mapokezi hayo na anatuarifu zaidi.
Majira ya saa 1:30 usiku, kiza kikiwa kimetanda, Maria na Consolata wanawasili katika hospitali ya rufaa ya Iringa chini ya uangalizi wa madaktari kutoka Muhimbili. Maria na Consolata ambao kwa zaidi ya miezi 2 walikuwa Muhimbili wakifanyiwa vipimo, wamefikishwa katika wodi ya wagonjwa mahututi yani ICU kwa ajili ya kupatiwa matibabu na uangalizi wa karibu katika kipindi chote watakachokuwepo hospitali. Waliandaliwa mapokezi katika viwanja vyao vya chuo, jambo ambalo likawa tofauti baada ya hali ya Maria kubadilika njiani. Mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa ya Iringa Musereta Nyakiroto, kwa niaba ya mganga mkuu, anathibitisha kuwapokea mapacha hao huku akielezea hali zao zilivyo.
Jana kwenye saa 1:30 hivi jioni tuliwapokea Maria na Conso wakitokea hospitali ya taifa ya Muhimbili na walisindikizwa na wataalamu kutoka hospitali hiyo. Waliwaleta, sio kwamba wamewahamishia hapa kwetu, ila ni kwamba waliwaleta, nia ilikuwa ni kuwapeleka nyumbani, lakini kutokana na yale masumbufu yaliyotokea njiani ilibidi wawalete hapa kwa ajili ya kupumzika na kuangaliwa kwa muda. Kwa hiyo mpaka sasa hivi bado tunao na wanaendelea na matibabu yale ambayo wameruhusiwa kule waendelee nayo huko.
Hali zao kwa ujumla?
Hali zao kwa ujumla sio mbaya sana, za kuridhisha, na mmoja anatumia oksijeni, mwingine hayuko kwenye oksijeni.
Maria na Consolata ni mabinti ambao siku za hivi karibuni walikuwa gumzo kutokana na kufanya vizuri katika mitihani yao ya kidato cha sita. Kwa sasa wanawaomba Watanzania kuzidi kuwaombea ili warejee katika afya yao na hatimaye kuendelea na masomo ili kutimiza malengo yao. Kutoka mkoani Iringa, Zuhura Zuheri, Azam News.